Kiongozi lazima ujue kuna vita utapigana, na kila kiongozi katika haya maisha, awe ni kiongozi wa kiserikali, awe ni kiongozi wa kidini, awe ni kiongozi katika asasi binafsi za kiraia, awe ni kiongozi katika taasisi au mashirika ya umma na mashirika binafsi, lazima kuna vita atapigana. Na unapofahamu vita hizi inakupa kujiandaa. Kwa zinapokuwa zinakuja haziji kama kitu cha kushtukiza, kwa unakuwa umejiandaa. Lakini kiongozi yote ambaye hafahamu kwamba anaweza akapigana vita za namna hii, zitakapomkuta zinaweza zikamzoofisha sana. Sasa kuna vita nyingi sana ambazo kiongozi anaweza akapigana, lakini siku ya leo nitazungumza vita moja tu ambayo ina makundi mawili. Hii vita inaitwa ni vita ya kutumika au kutumikishwa. Kutumika sio tatizo, kwa sababu Mungu alivyotuumba lazima kila mtu awe ana eneo analotumika. Na ndio maana kwenye mandhari ya kidini huwa wanasema lazima uwe na mentor, mtu unayemwangalia, mtu unayetumika chini yake, mtu ambaye anaweza akakukosoa, mtu anayeweza akakurekebisha, ni jambo zuri. Lakini inakuwa tatizo pale inapoenda kwenye kutumikishwa. Sasa kiongozi anapotumikishwa au yule mtu ambaye anamtumikisha kiongozi huwa wana mtindo wa kutengeneza vitu viwili. Kitu cha kwanza kinaitwa dependence au tegemezi, na kitu cha pili kinaitwa competitors au washindani. Mtu anapoamua kukutumikisha kama kiongozi au ukiwa kiongozi, utajuaje kwamba unatumikishwa? Kuna mtindo wa kutengenezwa kwa dependence, utegemezi. Mtu atakutegemea, atakutengenezea utegemezi ili ahakikishe wakati wote, miaka yote unatumika chini yake. Na utegemezi ambao mtu atakutengenezea, wa kwanza unaitwa emotional dependence. Emotional dependence ni utegemezi wa kihisia. Katika emotional dependence ni kwamba unapojaribu kutoka nje ya cycle ya mtu, anakutengenezea jambo, anakutengenezea zengwe ambalo litaathiri hisia zako. Kwa hiyo utajikuta kuepuka maumivu unalazimika kukaa chini yake. Hapa ndo utakuta unatengenezewa skendo, yanaibuliwa mambo ambayo yatagusa hisia zako, kwa hiyo yatakulazimisha wewe kuja kutumika chini yake. Hii inaitwa emotional dependence. Lakini pia kitu kingine kinaitwa influence dependence. Influence dependence au utegemezi wa kihisia. Kwa sababu mara nyingi utegemezi wa kiushawishi, kwa sababu mara nyingi huyu mtu au kundi la watu au mfumo unakuwa una influence sana kiasi kwamba ili wewe uweze kufanikiwa unalazimika ku rely on the influence, sawa? Kwa hiyo watakutengenezea influence dependence. Hawa inaweza ikawa ni kwa sababu ya ushawishi ambao huyu mtu anao kwenye eneo fulani, kwa atahakikisha wakati wote anatumia influence yake kwenye ile eneo kukukeep way out. Kwa unapokuwa kiongozi lazima ujue utakutana na yeye, anaweza kawa ni bosi wako kazini, kwa sababu ya influence yake anahakikisha ushawishi wako wewe haufiki maeneo fulani, hauwafikii watu fulani. Anaweza hakikisha haufiki kwenye mipaka fulani. Kwa hiyo anahakikisha anatumia influence aliyonayo kuhakikisha anakuzuia wewe kufika maeneo fulani, sawa eh? Sasa kitu kingine kinaitwa material dependence. Material dependence anahakikisha anakuwa na vitu ambavyo vinakusaidia wewe kufanikiwa katika uongozi wako. Yaani ana possess materials ambazo unalazimika wewe kuwa chini yake ili uweze kuzi access. Kwa hiyo anakuwa amekutengenezea dependence, anakuwa amekutengenezea utegemezi. Na anaweza akawa amekutengenezea utegemezi kwa sababu anataka kukutumikisha. Sasa kingine anaweza akawa amekutengenezea word dependence. Word dependence ni kwamba kwa sababu ya influence alionayo, anaweza akakuzungumzia maneno, sawa eh? Maneno ambayo yakakuharibia reputation kwa watu, kwa unajikuta unarudi kuwa naye. Hawa tunasema ni watu ambao Mungu anakuwa amewapa sauti, yani amempa sauti. Kwa hiyo unajua kabisa kama nitatoka chini ya huyu mtu atanisema, atazungumza maneno fulani ambayo hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo unajikuta kwa sababu ya maneno yake unajikuta uko chini yake, uko dependent naye. Na watu wanaotaka kukutumikisha pia watakutengenezea kitu kinaitwa competitors, watakutengenezea washindani. Kwa sababu watu wengi wa namna hii asingependa yeye kuonekana anashindana na wewe. Kwa anachokifanya anakutengenezea watu ambao watashindana na wewe. Hawa watu wanawainua wale watu ambao anawawezesha, kwa sababu nimekuambia huyu mtu anakuwa na materials, huyu mtu anakuwa na influence, huyu mtu anakuwa na torture your emotions, lakini huyu mtu anakuwa na maneno yasiyofaa. Kwa hiyo anakutengenezea kundi la watu ambao atawajaza maneno mabaya kuhusu wewe, Atawajaza sifa mbaya kuhusu wewe, lakini atawawezesha. Na anapowawezesha hawa watu wanakuja kuwa competitors wako. Kwa hiyo unaingia kwenye vita nyingine, ni vita with competitors. Na lazima ujue kundi la watu wanaopigana na wewe linapotengenezwa hawaambiwi fulani ni mbaya, lakini kuna kitu cha ajabu cha kiroho kwenye maneno kwamba hauhitaji kumsema mtu jina lake kwa watu, lakini unapoelezea characters fulani, ubongo wa mwanadamu umepewa kuelewa. Kwa kuna vitu ukimfidi mtu moja kwa moja anaenda kuwa adui ya huyo mtu. Sawa? Na ndio maana roho ina mtindo wa kuwakataa watu ambao wanakutazama vibaya au kuwakataa watu wanaokusema vibaya. Mwalimu mmoja wa saikolojia alizungumza hicho kitu kwamba unapokutana na mtu ambaye aidha amepewa taarifa mbaya kuhusu wewe au anakufikiria vibaya au anakusema vibaya, roho huwa ina mtindo wa kumkataa, kwa sababu unajua roho iko rohoni, it is something spiritual. I will bond with time, I will bond with space. Communication ya roho yako na mwili wako ni ndogo, kwa hiyo kuna vitu inaweza ikashindwa kuvileta, lakini roho has access ya watu wanaokusema, has access ya watu wanaokutazama vibaya, ina uwezo wa kujua na ina uwezo wa kutambua. Kwa hiyo inakuwa ina transmit hizo signal kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako na akili yako. Na ndio maana watu wanaokusema vibaya, watu wanaokuwazia mabaya, watu wanaokupangia mabaya, roho yako ina mtindo wa kuwakataa. Na unaweza ukashangaa kwa nini roho yangu imemkataa huyu mtu, lakini kumbe behind the scene kuna kitu. Kwa hiyo utaibuliwa competitors wa kushindana nao. Umenipata mpaka hapo? Moja kati unachotakiwa kujua ni kujua vita hizi zote zinapiganwaje. Vita ya kihisia unaipiganaje? Vita ya influence unaipiganaje? Vita ya material unaipigana, vita ya maneno unaipiganaje? Most of the time vita zote hizi unatakiwa kuwa ni mtu ambaye unafanya planning, evaluation, planning and evaluation. Usipigane vita hizi zote bila planning and evaluation. Kaa chini, jitafakari. Lakini pia jitengenezee mazingira ya independence, jitengenezee kitu kinaitwa uhuru wa kihisia, emotional freedom, sawa, au emotional independence, uhuru wa kihisia. Hisia zako katika uongozi zisiamuliwe na maneno ya mtu, lakini jitengenezee ushawishi wako na kuridhika na lile eneo ambalo Mungu amekupa la kiushawishi. Lakini pia jitengenezee material dependence, vitu ambavyo unajua ni vya independence, vitu ambavyo unajua ni vya muhimu ambavyo wewe unavihitaji katika uongozi wako, tafuta namna ya kuvipata wewe. Kwa nini nchi za Kiafrika kuna kitu tunaita neo colonialism? Yaani hawa watu wameondoka, they are not in Africa, lakini wametutengenezea hivi vitu, wametutengenezea emotional dependence, influence dependence, material dependence, si umeelewa? Na words dependence, kwa sababu hawa watu ndio wana control media nyingi za dunia. Kwa wanaweza wakalabel chochote wanavyokitaka wao. You can be a good president lakini wakakulabel a dictator. Sawa? Ni vita nyingine ambayo tutakuja kuiona kadri tunavyoendelea, inaitwa ni vita inayotokana na labeling, sawa? Vita inayotokana na maneno ambayo watu wanaweza au picha ambazo watu wanaweza kukupa. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema kwamba uongozi ni mtazamo, yani perception. Yani vile ambavyo watu wanakutazama. Watu wakiamua kukuona we ni mzuri, wanaona ni kiongozi mzuri. Watu wakiamua kukuona we ni mbaya, wanakuona ni kiongozi mbaya. It is perception. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho hawa watu wanakitengeneza kwako, wanakutengenezea labeling kwa watu. Kwa hiyo wanaweza wakawaaminisha watu kwamba we ni mbaya, wanaweza wakawaaminisha watu kwamba we ni mzuri, na that becomes your character. Kwa kama hujui namna ya kupigana hizi vita, unaweza ukashinda. Kwa ni matumaini yangu